Jina langu naitwa Neema D. Magese, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College kwa miaka 3 sasa iliyopita. Kwa sababu hiyo nimemaliza 2021. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao nimesomea makeup nikiwa chini ya uongozi wa Madam Eva. I love you sana. Na madamu wa pili alikuwa ni Madam Emi, na nikiwa chini ya uongozi wa Meneja Shaksi. Ni mwanafunzi ambaye nimesomea makeup na pia nilifanikiwa kumaliza mtihani. Ni mimi peke yangu ambaye nilifanya mtihani nikiwa chini ya uangalizi wa Madam Emi. I love you sana. Nina enjoy kwa kweli kwa sababu ni moja ya ajira ambayo nimejipatia huku mtaani. Nimekuwa mwanafunzi wa Nifo Beauty College kwa sababu ni kazi ambayo kwa kweli niliona kwanza inanifaa. Lakini pili, chuo hiki kimenipa kupambana na maisha huku mtaani. Lakini tatu, ni kazi ambayo imenipa umaarufu pia, kwa sababu watu wanapokuwa wanakutafuta sehemu, yani tayari huo ni umaarufu ambao mimi peke yangu nauona, lakini nikiwa na mkurugenzi wangu Madam Flora nampenda sana kwa sababu ni madam ambaye amenifundisha namna gani amepambana, ni superwoman ambaye amepambana. Yani yeye amepambana, kwa hiyo na mimi najifunza kutoka kwake vivyo hivyo kupambana. Chuo hiki kimenipa umaarufu, lakini pia ni kazi ambayo ninaipenda sana. Natamani kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi yani. Kwa hiyo hivyo napenda sana chuo cha Nifo Beauty College. Mungu amtetee sana Madam Flora, nampenda sana. Saluni yangu inapatikana Buswelu, kituo kimoja kinaitwa Darajani. Saluni yangu inaitwa Vitu Veva. Vitu Veva ni saluni ambayo tumefungua hivi karibuni na miezi 3 sasa. Lakini tunajivunia kwa kuwa na wateja kwa sababu jinsi gani tulifundishwa namna ya kumkea mteja kutoka chuoni, namna gani umshike mteja ili aweze kuwa mteja wako permanent. Ni vitu ambavyo tumefundishwa kutoka chuoni. Kwa hiyo just why tunajivunia kuwa na wateja permanent kuanzia miezi hiyo 3 ambayo tayari tumefungua na tayari tuko na wateja. Ina upana zaidi. Watu walioko mtaani ninawashauri, yani usikose ajira ukajiona wewe ni mkiwa. Ajira zipo nyingi sana, kwa sababu ukifika chuo cha Nifo Beauty College kuna kozi tatu zinazotolewa. Kozi ya kwanza ni makeup, kozi ya pili ni ususi na kozi ya tatu ni mapambo. Kwa hiyo kati ya kozi hizo tatu zote ukifanikiwa kujifunza kozi mojawapo tayari wewe umetoka. Kama jinsi ambavyo mimi mwenyewe nimejifunza makeup, lakini tayari nimeanza kuyaona manufaa ya kusoma Nifo Beauty College. Kwa hiyo nawashauri wadada ambao wako mtaani, wamama ambao wako na wadada pengine wamemaliza shule na yuko tu nyumbani, wawapeleke watoto wajifunze. Ni ajira mojawapo ambayo inaweza ikamweka mtoto mjini na akaendeleza maisha yake vizuri na maisha yakaenda pasipo changamoto yoyote ile. Ndiyo, kwa namba yangu ya simu ninayopatikana WhatsApp ni 0752 64 12 46, lakini pia nina account Instagram naitwa Neema Magese. Saruti Madam Flora ni superwoman anayepambana, so natamani kupambana kama jinsi anavyopambana yeye. Nampenda sana. Mungu amweke vizuri, aendelee kumweka vizuri, jinsi anavyorithisha vipaji kwa watoto wa kike na wa kiume, yani saluti kwake. Nifo Beauty College kiko mtaa wa Salmakoni. Mtaa wa Salmakoni ni karibia tuseme na Zimamoto, ni karibia tuseme na ukumbi wa Salmakoni. Yaani ukiwa tu hapo Salmakoni, chuo kiko wazi kabisa na kinaonekana vizuri. Nipende kuwakaribisha wateja wangu wote ambao wanapatikana Buswelu, Mwanza nzima, popote pale ulipo. Karibu Vitu Veva Saluni kwa huduma nzuri kabisa ambayo nimetritiwa kutoka Nifo Beauty College. Nimefundishwa namna ya customer care, nimefundishwa namna ya kumkea mteja yoyote yule, changamoto yoyote ile kuhusiana nywele, kuhusiana na makeup. Karibu sana Vitu Veva Saluni, iko Buswelu Darajani, karibu na kanisa la Mabanzi.
Habari ya wakati huu, kwa majina yangu naitwa Happiness Mrs. Wamtaki, ni mkazi wa Mwanza. Ni mteja katika saluni hii. Na ni kwa nini nimekuwa mteja katika saluni hii? Kwanza kabisa mimi nilikuwa ni mteja wa saluni ya Flora. Baada ya saluni ya Flora kufungwa, Nikapata shida sana, nilihangaika sana, kila saluni ninayoenda naona kwamba siko mahali sahihi. Lakini baada ya hapo nilijaribu kutafuta mwanafunzi ambaye ameweza kusoma kwa Flora na nikakutana na rafiki yangu huyu. Huyu rafiki yangu kwa kweli sijui nizungumze nini. Neema amekuwa ni mtu ambaye anaweza kuning'arisha popote ninapoenda. Lakini pia kitu kingine nipende tu kusema kwamba Neema amekuwa ni binti wa tofauti na saluni zingine. Neema ni binti ambaye kwanza ni mnyenyekevu. Cha kwanza, kama unatengeneza nywele au unatengeneza style fulani ama unasuka, yani ukimwambia tu hiki kinatakiwa kikae hivi, hachukii wala hawezi kubishana. Atakufanyia unavyotaka. Kwa hiyo nimependa sana kuja kwenye hii saluni kwa sababu binti kwanza anajua kutengeneza watu. Ukitaka makeup atakutengeneza vizuri. Ukitaka kubana nywele hapo ndo sehemu yake. Kwa kweli kuna kipindi alipata changamoto akauguliwa na mtoto. Nilipata changamoto sana, nilikaa hivyo hivyo bila kutengeneza nywele. Lakini mnavyoniona leo hii nimekuwa mteja kwa sababu ni binti anayeweza kazi vizuri. Na anaweza kazi vizuri kwa sababu gani? Anaipenda kazi yake. Kwa hivyo niwakaribishe sana katika saluni hii. Mko sehemu sahihi kabisa kwa binti huyu ambaye anaitwa Neema. Ni binti anaweza kufanya kazi kwa kiwango kikubwa ambacho usichokitegemea wewe. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni sana kwenye saluni tuweze kumchangia huyu binti. Kitu pekee ambacho unaweza kukiona ni tofauti kabisa na ni uniki ni kuangalia namna ambavyo huyu kichuo ambacho kinapatikana wanaposoma mabinti hawa walio wengi. Kuna chuo ambacho kinaitwa Nifo Beauty. Hicho chuo ni kizuri sana ambacho ni cha Madam Flora. Kwa hiyo wanafunzi wote waliopita katika chuo hicho wamekuwa ni wanafunzi bora sana na wamekuwa msaada sana hata mitaani. Mwanzo ulikuwa ukitaka kupendeza sana lazima uende kwa Flora Beauty. Lakini kwa leo hii kwa sababu amefungua chuo, wanafunzi wamepita katika chuo chake karibia wanafunzi wote waliopita kwenye chuo cha Nifo Beauty College. Kwa hiyo ni watu ambao wana kazi nzuri kuliko kawaida. Kwa hiyo amejaribu kurahisisha maisha ya kwetu sisi wa Tanzania, hasa wanawake katika sekta hii ya urembo kupitia hicho chuo cha Nifo College, kwa sababu anawaandaa mabinti na anatengeneza mabinti vizuri sana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kupata ajira, lakini pia kutusaidia sisi tunaohitaji kupendeza. Kwa hiyo ndugu, nikusii kama una mtoto, una ndugu yako, una rafiki yako, una nani yako, usisite kumpeleka katika chuo hiki cha Nifo Beauty. Ni chuo kizuri sana ambacho kinawafanya watu kuweza kupata kipato na pia kupata kazi endelevu, hasa kipindi hichi ambacho ni changamoto kwa ajira kwa vijana. Kwa hivyo badala ya kuhangaika sijui binti afanye nini, kijana afanye kazi gani, unaweza kumpeleka chuo hicho ili kuweza kuvuna matunda. Kwa kweli yoyote anayefika kwenye chuo hicho hajawahi kujuta. Wanakuwa ni wanafunzi wazuri na mfano wa kuigwa. Kwanza kabisa ukimpeleka mtoto chuo hapo, yani ni mtoto ambaye kwanza anafundishwa unyenyekevu, anafundishwa namna anavyoweza kuhudumia mteja. Hata kama kuna wateja wengine ni wakorofi, lakini unakuta ni mnyenyekevu na anakuhudumia vizuri na kesho utamtafuta. Kwa hivyo mwanafunzi yote anayesoma kwenye hicho chuo cha Nifo Beauty, yani ni mwanafunzi bora kuliko mwanafunzi yoyote. Kwa hiyo ni wasii jamani, karibuni mlete wanafunzi, hautajuta kumpeleka mtoto wako au ndugu yako katika chuo hicho. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mambo vipi? Tunaendelea na mambo yetu mazuri kabisa ambayo tunakuletea kutoka kwenye habo zetu, kutoka kwenye tiba mbadala ambao tunafanya kutokea hapa jijini Mwanza. Kwa habari njema, tunashughulikia kuwa na Herbal Clinic ambayo itakuwa na vifaa vya mazoezi, itakuwa pia na wataalam sasa wale wenyewe kwa ajili ya kuweza kukuelezea shida yako ulionayo na utumie nini kwa kipimo gani, na hivyo ni kama Herbal Clinic nyingine ambazo unaziona, lakini ya kwetu itakuwa ni kabambe. Kwa hiyo hivi karibuni tutakuwa na kitu kama hicho. Leo siku ya leo asubuhi nilikuwa naongea na mteja wetu mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na bawasiri. Bawasiri wengi mnaijua. Bawasiri inakera, yaani mtu anatembea kila saa anavuta aidha ni suruali, anatikisika tikisika kwa sababu ya kile kinyama ambacho kinakuwa kimetokea kwenye njia ya haja kubwa.
Kwa hiyo kuna mteja wetu mmoja ni kiongozi tu, tulimpa dawa na yeye yuko Dodoma na ametumia dawa zetu, kwa hiyo akaniunganisha na wateja wengi wengi. Kwa hiyo asubuhi nikabahatika kuongea naye. Akawa ananiuliza, Flora, hizo habo zako unatumia nini kuzitengeneza? Kwa sababu nimeshatumia habo zako mbili na zinafanya vizuri sana. Ndo akanitajia habo ya bawasiri, akanitajia na Miracle Chai. Miracle Chai anasema imemsaidia sana. Alikuwa anatumia dawa za pressure, sukari kila siku, lakini tangu ameanza kuitumia Miracle Chai anasema dawa za pressure ameacha, sukari ameacha, na ameacha baada ya kuongea na daktari. Turudi sasa kwenye bawasiri. Bawasiri, wengi, asilimia kubwa ya watu wanaopata bawasiri ni watu wanaokaa muda mrefu, lakini pale wengine ni wale wanaopata haja kubwa ngumu, ile unaisukuma kwa nguvu haja kubwa inakusababisha unapata mchubuko zile njia za haja kubwa, ile inakwenda kuotesha kinyama kinatoka kwa sababu inakuwa unalazimisha. Lakini pia wengine wanaopata bawasiri ni wale ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, wanapata bawasiri, haswa wanaume kwa wanaume, ile inazalisha bawasiri. Na mafundi wa cherehani, madereva ndio wanapata pia shida ya bawasiri. Sasa dawa zetu ni yani very simple, ni utu tu dawa tuwili. Yaani hii moja ni ya kunywa na hii nyingine ni ya kukalia. Hii unakunywa kipimo kimeandikwa hapo jinsi ya kutumia, lakini hii unaikalia, unachukua maji ya uvuguvugu, unachota kipimo ambacho kimeandikwa kwenye hili kopo, unaweka kwenye kile kitambaa chenye maji ya uvuguvugu, unakalia. Kwa hiyo unaweza kuweka kwenye kiti cha plastiki, ukatandika kile kitaulo chako pale, ukakalia. Hii inatibu ile bawasiri ya nje iliyotokeza nje, lakini hii inaondoa shida iliyoko ndani ambayo inakuwa labda utumbo wako umeingia shida, upati haja kubwa vizuri, lakini pia kuna changamoto ambazo unazo kwenye utumbo wako ambazo zinasababisha ile bawasiri kuendelea kutoka. Kwa hiyo ukitumia hizi habo zinakusaidia kwa asilimia kubwa sana. Lakini ukiona tatizo lako limezidi, tafadhali kimbia muone daktari, kwa sababu unaweza ukahisi ni bawasiri, kumbe imeshakwenda kutengeneza saratani au matatizo mengine. Kwa hiyo ukiona tatizo limefikia hapo, kimbia haraka ukamwone daktari wako. Basi wewe unayenitizama, tupigie simu, namba ziko hapo 0759665555. Asante sana Whitney Fashion, nimependeza na nguo zako. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, mengine yanakuja.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.